Timu ya taifa ya vijana wa chini ya miaka 20 wa Kenya maarufu kama Rising Stars imesafiri hii leo kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kushiriki mashindano ya AFCON Under 20. Kenya imepangwa kundi B pamoja na Morocco, Nigeria na Tunisia. Awali, timu hiyo ilikuwa imepanga kuweka kambi ya mwisho Morocco kabla ya mashindano kuanza, lakini mpango huo ulifutiliwa mbali baada ya Kenya na Morocco kupangwa kundi moja. Kwa sasa Rising Stars watakamilisha maandalizi yao nchini Misri, huku benchi la ufundi likilenga kuimarisha mbinu za kiufundi kabla ya mechi ya kwanza ya kundi hilo. Wakati huo huo, Junior Starlets, timu ya taifa ya wasichana ya chini ya miaka 17, imeangushwa 1-0 na Yaounde Lioness wa Cameroon katika mechi ya kwanza ya raundi ya tatu ya mchuano wa kombe la dunia la FIFA Under 17.
Received in the middle. The maestro herself, Zoo, onto the left-hand side, looking for Ngasa. Ngasa, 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 the dancing queen. The shot from a distance is not really a hard one to
Cameroon sasa wana faida ya kuelekea mechi ya marudiano itakayochezwa Ijumaa hii mjini Yaounde.
Agogo. Again, to Wendy there. Agogo punts the ball forward, looking for Tanzuange. And again, good clearance from the center. The header, again, still not out of the woods. Oh, big mistake. Big mistake from Velda Abwire, who concedes her first goal in the 5 games. And the goal coming in.
Three of Kenyan defenders almost marking themselves. But it was so, so easy to go up. The goalkeeper was nowhere near the goal.
As they try to strike one from a distance, it actually hits the crossbar and not far from the goalkeeper comes in again. Goalkeeper Velma. Commentary booth as they try to strike one from a distance, it actually hits the crossbar and not far from the goalkeeper comes in again. Goalkeeper Velma, sorry, goalkeeper Mabu. Right. Big another long run from the goalkeeper.
Starlets walionyesha mchezo mzuri licha ya changamoto ya kiumbo, huku mshambulizi Brenda Achieng akikosa nafasi ya wazi kuwasawazishia.
She tries to clear the ball into the path of a very nice It's a good one.
Kocha wa Starlets sasa anakabiliwa na kibarua kigumu cha kuandaa kikosi cha mechi ya marudiano, ambapo ushindi ugenini ndio njia pekee ya kufuzu kwa fainali zitakazofanyika Morocco mwezi Oktoba.
Goalkeeper comes well. And that received in the middle. The maestro herself, Zoo, onto the left-hand side, looking for Ngasa. Ngasa, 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 the dancing queen.
Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
The shot from a distance, not really a hard one to